Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kukusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars, ambapo kikosi hiki kimeweza kutangazwa na kocha mkuu wa kikosi hiki anaofahamika kwa jina la Hemed Suleiman Morocco, ambapo kwa upande mwingine kikosi hiki kinatarajia kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mechi za kalenda ya FIFA, ambapo ikumbukwe Taifa Stars ni miongoni mwa taifa ambalo limealikwa katika mechi maalum ambazo zitakwenda kuchezwa pale katika nchi ya AZERBAIJAN, ambapo watatarajia kucheza mechi mbili dhidi ya taifa hilo la AZERBAIJAN na moja ya taifa ambalo litakwenda kutangazwa na FIFA. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ndani ya tarehe 22 Tanzania watakwenda kucheza mechi yao ya kwanza kutokana na kalenda ya FIFA jinsi ambavyo kwa sasa inasema kutakuwa ni muda wa michuano mikubwa ya mataifa. Sasa kikosi cha Taifa Stars kinachokwenda AZERBAIJAN kwa michezo ya FIFA Series 2024 ni kama ifuatavyo. Fahamu kwanza, kocha hiki kimetangazwa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco, lakini kwa upande mwingine ndani ya kikosi hiki kuna baadhi ya nyota wengi ambao wameweza kuachwa na imekuwa gumzo kubwa nchini Tanzania. Fahamu kikosi kilichotangazwa kina jumla ya wachezaji 23. Kwa upande wa magolikipa ambao wameweza kutangazwa ni magolikipa watatu, yani Aishi Manula kutokea Simba Sports Club, Abu Twalibu Msheri kutokea Young Africans na Kwesi Kawawa kutokea Sri Lanka FC ya pale nchini Sweden. Kwa upande wa mabeki ambao wameweza kutangazwa ni mabeki 8, yani Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Young Africans, Ibrahim Hamadi Bacca kutokea Young Africans, Lusajo Mwaikenda kutokea Azam Football Club, Haji Mnoga kutokea Aldershot Town ya pale nchini Uingereza, Mohamed Hussein kutokea Simba Sports Club, Novatus Dismas kutokea Shakhtar Donetsk ya Ukraine, Kennedy Juma kutokea Simba Sports Club na Miano Danilo kutokea Vilena Soccer Club ya pale nchini Spain. Lakini kwa upande wa viungo ambao wameweza kutangazwa ni viungo sita. Hapa tukienda kumwongelea Faisal Salum kutokea Azam Football Club, Mudathir Yahya Abbas kutokea Young Africans, Morris Michael kutokea RFK Novi Sad ya Serbia, Himid Mao Mkami kutokea Tel Algash ya nchini Misri, Yahya Zaidi kutokea Azam Football Club na Tyran Alakira kutokea Wealdstone ya pale nchini Uingereza. Lakini kwa upande wa washambuliaji ambao wameweza kutangazwa nao pia ni washambuliaji sita, yani Clement Mzize kutokea Young Africans, Simon Epigod Msuva kutokea Al Jamaa ya pale Saudi Arabia, Kibu Dennis kutokea Simba Sports Club, Abdul Suleiman Sopu kutokea Azam Football Club, Ben Striker kutokea Elkington Town ya Uingereza na Charles Muomba kutokea MacArthur Football Club ya Australia. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, ambapo kikosi hiki kitaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mechi za series ya FIFA kwa mwaka 2024 pale katika bara la Ulaya katika nchi ya AZERBAIJAN. Fahamu katika kikosi hiki tunaona team captain Mbwana Ali Samatta ameweza kuachwa, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye amekuwa gumzo kubwa ni Dickson Job, big brain defender, beki wa Yanga Sports Club ameweza kutemwa katika kikosi hiki na imekuwa gumzo kubwa, beki mdogo ambaye angestahili kuitwa katika kikosi hiki hajaweza kuitwa. Alikadhalika Nickson Kibabage naye pia ameweza kuachwa katika timu ya taifa ya Tanzania, bila kumsahau Mzamiru Yasin Selemba naye pia ameweza kuwa gumzo kubwa. Kwa nini ameweza kuachwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ukilinganisha na shughuli ambayo anaifanya? Kwa hiyo ukiangalia katika kikosi hiki Simba wameweza kutoa nyota wa 4. Hapa tukienda kumwongelea Aishi Manula, mchezaji Mohamed Hussein na Kennedy Juma sambamba na Kibu Dennis. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club wao wameweza kutoa wachezaji watano, yani Abu Twalibu Msheri, Bakari Mwamnyeto, Ibrahim Hamadi Bacca, Mudathir Yahya Abbas na Clement Mzize. Na Azam wameweza kutoa wachezaji watatu, yani Abdul Suleiman Sopu, Faisal Salum na Lusajo Mwaikenda. Kwa hiyo tunaona Yanga imeingiza wachezaji watano, Simba wachezaji wanne, Azam wachezaji watatu. Lakini gumzo kubwa kuachwa kwa Dickson Job na team captain Mbwana Samatta katika mechi hizi ambazo kwa upande mwingine kwa sasa tunashuhudia itakuwa ni kwa mujibu wa kalenda za FIFA. Bwana, una nafasi ya kwenda nalo la comment kuachwa kwa Mbwana Samatta na Dickson Job. Kwa upande wako una nchi ya kuongelea kwa hiki ambacho kimeweza kufanywa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco akichukua nafasi ya kocha Adel Amrouche ambaye kwa upande mwingine amesimamishwa na CAF. Tuambie neno la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.